Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Ama baada ya kumshukuru Allah na kumtakia sala na salamu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tumekutana tena leo katika siku nyingine ya Ijumaa, tukiendelea na vipindi vyetu namna ya kuisoma Qur'an tukiwa katika ngazi ya awali, na leo insha Allah tutakwenda kutizama namna ya kuivuta herufi ya Kiarabu kwa kutumia wau maji ambayo tulishaianza jana. Leo tutakwenda kuendelea na mifano za wau mad ambazo tulikuwa tumezianza jana. Naam, nitaanza na jedwali hili ambalo linaonyesha wau mad ikiwa imeandikwa katika herufi zote za Kiarabu. Alafu kisha nanyi nitawapa ruhusa mnisomee sasa herufi hizi za Kiarabu zikiwa na wau mad katika mifano. Naanza ya kwanza. Bismillah. U, U, Bu, Bu, Tu, Tu, Thu, Thu, Ju, Ju, Hu, Hu, Khu, Khu, Du, Du, Dhu, Dhu, Ru, Ru, Zu, Zu, Su, Su, Shu, Shu, Su, Su, Bu, Bu, Tu, Tu, Bu, Bu, U, U, Ghu, Ghu, Fu, Fu, Qu, Ku, Qu, Qu, Ku, Ku, Lu, Lu, Mu, Mu, Nu, Nu, Hu.
Hatumsikii, mwalimu.
Naam, afwan, ilikuwa ni tatizo la kimtandao. Nadhani sasa nipo sawa, nasikika vizuri. Okay, na tunaendelea sasa na mifano za herufi hizi zenye wau mad. Tunaendelea na mifano za herufi zenye wau mad. Katika herufi zenye wau mad tutaanza na mfano wa herufi alif, na hizi mifano kuwa makini, kwa sababu zitakuwa zimejumuishwa zote ambazo tumezisoma. Alif mad itakuwemo, wau mad itakuwemo, pamoja na ya mad, zote tatu zitakuwemo katika hizi mifano. So kuwa makini kuzichunga, usiziruke. Tunaanza na mfano wa kwanza, herufi u ikiwemo wau mad inaivuta herufi u. Kiwa mwanzo mfano huu unasomeka u. Aha, mfano wake ikiwa imeandikwa mwanzo hii hapa inasomeka u hi ya, u hiya, u hiya. Kazi ya wau mad ni kuvuta kama ilivyokuwa ndugu zake alif mad na ya mad, hivyo hivyo, sema yenyewe inavuta herufi yenye dhamma. Mfano wa pili, herufi u ikiwa katikati, hii hapa. Kuna wakati ikiwa herufi alif ikiwa inaandikwa katikati haiandikwi pamoja na alif, inaandikwa hamza peke yake, inatosheleza. Kama hapa ya herufi hamza imeandikwa yenyewe, inatosheleza kabisa bila ya kuandikwa pamoja na alif yake. Mfano huu utasoma wayad ra u na, wayad ra u na, wayad ra u na. Mfano wa mwisho, herufi u ikiwa mwisho imewekwa huku, inasomekaje mfano huu? Liya su u. Utajiuliza kwa nini nimevuta herufi su? Kwa sababu herufi su ina wau mad katika umbile dogo kabisa, na juu ya wau mad baba yao yupo hapa, amemweskoti huyu wau mad, so unavuta sana. Aha. Haya, tunaendelea. Liya su u, navuta na herufi u mwisho kwa sababu ya herufi wau mad. Angalizo, kuna alif iko mwisho. Alifu hii na alama ya duara. Nilishawahi kusema ukiipata alif yenye alama ya duara kama hii usiisome kabisa. Hii ni onyo ambayo haitakiwi kusomwa herufi yoyote utakayoipata kwenye Qur'an, utakayoipata katika Qur'an yenye duara kama hili usiisome. Inaonekana duara lake kabisa limekaa duara hivi, ama saa nyingine unaweza kukuta duara lake limekaa kama box hivi. Hii ni ya onyo umepewa wewe msomaji, usiisome herufi hiyo ambayo inasomwa katika Qur'an. Sio alifu yenye alama ya duara kama hili. Alifu zipo za aina nyingi ambazo tumejifunza. Kuna alifu yenye fatha ambayo pia inakaa na kasra na dhamma na sukun. Hii ni alifu ya kwanza. Alifu ya pili ni alif mad, na kuna zingine ambazo bado hatujazisoma hizo alifu zingine.
Miongoni mwa hizo alifu ambazo bado hatujazisoma ni hii hapa, alifu yenye alama ya duara juu. Hii haisomwi kabisa, ila kuna ambayo yenyewe tutaipata katika topic zinazofuatia hapa chini. Huwa inasomwa baadhi ya nyakati na wakati mwingine haisomwi. Inajulikana kwa jina kama hamzatil wasli. Hamza ya namna hiyo bado hatujaifikia, tutaisoma hapa chini. Brother Yakub, nadhani utakuwa mvumilivu mpaka tuipate sasa hiyo ambayo inaitwa hamzatil wasli. Tutaifafanua vizuri wakati gani inasomwa na wakati gani haisomwi. Ila alif yoyote yenye alama ya sukun ya duara hili limekamilika katika Qur'ani, katika uandishi wa Qur'ani pekee hauisomi. Ila ukipata kwa vitabu vingine ambayo tofauti na Qur'an, unaweza ukaikuta hii alif lakini ina sukuni iliyokamilika duara lake, huwa zinasomwa katika vitabu zingine za Kiarabu, isipokuwa Qur'an. Kwenye uandishi wa Qur'an ni uandishi bora kuliko vitabu vingine, hivyo kila alama ina maana yake na ina sababu ya kuwekwa. Hii ni onyo, lakini ina kazi hii alif, haijawekwa bure hapa, ina kazi, tutakuja kuona huko mbeleni. Aha, mfano unaifuatia ni mfano wa herufi bu ikiwa inavutwa herufi bu. Mfano huu nisomee mfano huu Brother Yaqub, nisomee mfano huu wa herufi bu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Bu burika ya sa, sabuna ya sabuna wai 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 wai
Ya ina fatha.
Waya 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 abu.
Waya waya Hii ni lam ina sukun.
Waya Waya
Waya lam weka sukun. Wayal.
Wayal waya abu.
Vizuri sana mashallah, jazakallahu khair. Tumeipata hii alifu huko mwisho, hii usiisome kabisa. Mfano wa herufi tu. Umu Zahor, nisomee mfano wa herufi tu.
Bismillahi rahmani rahim. Tu tuadun tuaduna.
Umevuta sana du, lakini herufi tu haujavuta. Wau madi zipo mbili.
Tuaduna.
Ndio.
Wayatukum.
Waya.
Wayatukum. Wayuatu.
Hii alif ina sukun. Ukisema wayu afu ukasema a, unakuwa umeongeza herufi alifu mbele.
Wayutu.
Vizuri sana, jazakillahu khair. Ukhti Salama, Ukhti Salama, nisomee mfano wa herufi thu.
Sawa mwalimu. Bismillahi rahmani rahim. Su thu tubathuna.
Inayofuata.
Labithu.
Vuta sana mad.
Labithu.
Bado nimesikia umevuta haraka mbili tu. Mimi nahesabu mpaka zifike sita.
Sawa. Labithu.
Zimeishia nne. Vuta pumzi sana alafu ndo usome.
Labithu.
Sauti yako imekwamia kwenye nne hapo, hata tano hujafika. Labithu.
Au mimi sisikiki mwalimu vizuri, maana nimevuta mpaka naona 10 zimefika. Labithu.
Basi sauti yako mwishoni inapotea, ikifika nne sauti inapotea.
Okay. Ngoja nijitahidi tena. Labithu.
Okay, mashallah, sawa sana, jazakillahu khair, ingawa inapotea.
Amen.
Ukhti Natifa, Natifa, nisomee mfano wa herufi juu.
Sawa. Bismillahi rahmani rahim. Yah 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 nur juna.
Oh, umekosea hapa.
Wapi?
Hapa mwanzo hapa kwenye hizi herufi tatu za mwanzo zilizojiunganisha.
Sawa.
Tazama vizuri, utajua wapi umekosea.
Yah yah nur juna. Na unasumbua. Jamani, mtandao leo unasumbua. Yaani hapa dauma inabidi uingize upande mmoja, ingiza upande mmoja wote.
Jamani, kumekuwaje? Mwalimu naona kwake leo mtandao una shida.
Naona kwa mwalimu mtandao umekatika.
Mtandao.
Eh, ndiyo, tumsubirini kidogo.
Itakuwa mtandao una shida.
Haya, ni Leila, endelea hapo. Tutasikia mwalimu akirudi, tutakuwa tumeshajifunza.
Kitabu kiko kwenye grupu kama utaweza kwenda huyo asharudi Ustaz Ismail.
Naam,
Hamna mwenye kigumu.
afwan, kuna tatizo la kimtandao hili naona liko nje ya uwezo wangu, so mtaniwia radhi. Naam, tuendelee na mifano hizi.
Ya herufi juu. Alikuwa akisoma Ukhti Nutfa nadhani. Ehe, bismillah, endelea. Ukhti Nutfa, mfano wako wa herufi juu, endelea nao.
Sawa. Ya nun nun.
Mhm.
Wa waya wayar yu.
Inshallah, jazakillahu khair. Ukhti Nadra, endelea mfano wa herufi hu. Nadra.
Bismillahi rahmani rahim. Hutaham.
Umekosea hapa,
Hutahaman.
Weka dhamma.
Hutahuma.
Usisahau kuvuta wau mad.
Hutahuma.
Sawa.
Basira ba Basihuna.
Herufi ya kwanza. Oh, herufi ya kwanza umekosea, ina doti juu.
Nasihuma nasihuna.
Wau mad.
Nasihuna.
Vuta na alif madi mwanzo.
Nasihuma nasihuna.
Oh, ukisoma herufi zote zikikamilika vizuri unakuwa haujavuta wau mad. Ukivuta wau mad unakosea herufi moja. Hebu rudia tena kwa umakini.
Nasihuna.
Mashaallah, safi.
Fatahwa.
Oh, umeongeza herufi yako mwisho wa, haipo wa.
Fatah fatah fatahu.
Ndio.
Fatahu.
Mashaallah, jazakillahu khair. Fatahu. Manyera, mfano wako wa herufi khu.
Bismillahi rahmani rahim. Hu na hu dhu na hu
Herufi khu. Kongoa ko.
Na hu na khudhu.
Safi. Wewe umepata mfano mmoja, ngoja nikuongezee na mingine. Ehe, soma na mfano wa herufi du.
Du. Dunia.
Duni.
Duni. Tafqidu.
Oh, huko usiende kwanza.
Kidu.
Hapa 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 mwisho hapa, mfano wa kwanza mwishoni hapa.
Duni.
Herufi hii weka kasra.
Duni.
Ehe,
Duni.
Mwisho kuna ya mad, umeiona?
Duni.
Vuta sana, kuna baba yao juu, nadhani haujamuona pia.
Duni.
Hivyo. Mfano unayefuatia.
Tafkiduna.
Kwa mwisho.
Liyashhadu.
Vizuri sana.
Liyashhadu.
Jazakillahu khair. Laila, ukhti Laila Bilal.
Naam mwalimu.
Naam, bismillah.
Mwalimu sioni, ngoja niangalie kwenye kitabu huku.
Okay, sawa.
Liyashhadu.
Tupo kwenye herufi tu.
Ndio, herufi dhu.
Du. Kitabu Mungu wangu. We, kitabu changu kiko.
Okay, Laila Yusuf, soma wewe kwanza.
Bismillahi rahmani rahim. Du lahafidhina.
Mhm.
Wayahfidhu.
Fi weka fatha.
Waya okay. Wayahfadhu.
Jazakillahu khair. Laila Bilal, ukishaona kitabu yako mahali tunasoma, alafu washa microphone. Kutela.
Mwalimu, naomba nisome.
Okay, nitakufikia ukhti Khairat. Nadhani huko hapa juu. Leo nimeanzia chini, nimeanzia watu wa chini leo.
Kitabu yangu inanisumbua, kwa hiyo ikirudi ndo napata na.
Okay, nitakupa nafasi na utasoma. Kutela, Kutela, nisomee mfano wa herufi u.
Bismillahi rahmani rahim. Uqiba. Yad'una. Tad'u.
Mashallah, jazakallahu khair. Kimanya, somee mfano unayefuatia. Mfano wa herufi ghu. Kimanya, Brother Kimanya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Naam mwalimu, kidogo sijakusikia.
Mfano wako, mfano wako wa herufi ghu.
Okay. Waya wayab wayabghuna.
Ndio.
Lita lita lita
Litab.
Litabluhu.
Ndio, litablughu.
Litabluhu.
Naam, jazakallahu khair. Ukhti Khairat, haya nisomee mfano wako wa herufi fu kama kitabu unakiona.
Bismillahi rahmani rahim. Wafumiha.
Javuta wau madi kwenye herufi fu.
Wafumiha.
Usivute wa wau, haina chochote kati ya herufi za madi ya kuvutwa, haivutwi. Inayovutwa hapa ni fu.
Wafumiha.
Vizuri.
Wayahfuhun.
Umeruka herufi moja katikati hapa.
Wayahlifuhun.
Wayahlifu, unavuta wau madi hii.
Iko hapo.
Wayalifuna.
Wa rudia tena, angalia sukuni hapa, simama vizuri. Wayah wayah,
Wayahlifun.
Ndio. Ya mwisho.
Waafu.
Wa
Waafu.
Umeruka wau sakina, wau ina sukuni.
Mtabu yangu inacheza cheza, ndio maana nakuwa sioni. Waafu.
Wa au.
Waaufu.
Jazakallahu khair. Okay. Brother Khalid, sijui kama unaweza ukawasha mikrofoni yako kama itakuwa inafanya kazi.
Mwalimu, nimerudi.
Alaikum.
Naam. Okay, Brother Khalid, nisomee mfano wa herufi U.
Nami naomba kusoma.
Mfano wa herufi
U.
Ustazi, naomba kusoma.
Okay, nimekusikia kutujalia.
U.
Ndio.
U.
Nadhani sauti yako inapotea. Subhanallah. Ah, shukrani kwa kujaribu. Okay, Ukhti Khadija Said.
Mwalimu, mimi sioni ubao na kusikia sauti tu.
Oh, subhanallah. Basi wajitahidi. Kitabu kinapatikana katika group, nadhani kilitumwa. Unaweza ukawa unatumia kitabu ambacho kilitumwa kama ubao unakuwa hauwezi kuuona. Inshallah nitakwambia ni peji ya ngapi tunaishia, alafu wewe utatizama katika kitabu chako.
Sawa, inshallah.
Okay. Brother Juma, somee mfano wa herufi kuu. Jalia, Jalia.
Naam.
Soma mfano wa herufi kuu.
Nisome mfano wa herufi kuu.
Ndio.
Qu. Qulu.
Mfano wa katikati.
Ustazi, ubao siuoni.
Jina langu hilo
Oh, subhanallah. Haya, pole. Brother Idris.
Jina langu nitaje mwenyewe.
Itakuwa basi ni mtandao. Brother Idris.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Hebu wewe soma hii mifano wa herufi kuu.
Qu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qulu
Utafanyaje?
Yaqub liyadhuqu.
Naam, jazakallahu khair. Okay. Nadhani watu wengine pia hawajasoma na kwa kulingana na mtandao tutawiana radhi tu, lakini na imani wote mmenielewa na tunaandaa mtihani kwa sababu hapa hii ndiyo topic ya mwisho ya madi. Tumeshaisoma alif mad, wau madi na ya madi. Hivyo kama bado haujasoma na kama umekosea na kama umesoma pia mtandao unasumbua, basi ni mimi nimeandaa mtihani. Tumeandaa mtihani. Mtihani huu Tutautuma katika group leo, alafu utafanyika ndani ya siku ya leo, kesho Jumamosi na Jumapili. Jumatatu itakuwa ni mwisho wa siku ya kufanya mtihani, tutaendelea na class inshallah. Mimi sitotuma tena lile zoezi kama navyotuma, tutatuma mtihani. Sasa huu utakujaribu. Nadhani tulitaka kutuma wiki iliyopita huko nyuma, lakini ikawa hatujafika mbali. Tulikuwa tunasubiria kwanza tufike katika madi, na hapa mahali tumefikia, alhamdulillah, naweza tukatoa sasa mtihani na nyie mkashiriki katika mtihani huo.
Ustadhi, ubao ulinipotea.
Okay, haya, pole sana. Nadhani kulingana na muda tutaishia hapa insha Allah. Huo mtihani utapatikana katika group.
Neti zinasumbua.
Kama itakuwa kuna tatizo insha Allah tutajulishana katika group. Naam.
Mwalimu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
What is wrong with me?
Shehe wangu, wengine tulikuwa kwenye changamoto ya mtandao leo, tulikuwa tunaomba angalau kabla ya kutuma huo mtihani tutumie huu ubao tupitie pitie ili somo la leo.
Okay. Aha. Okay. Hilo halina tatizo.
Ndio.
Tuta.